Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na vidokezo ambapo wauguzi pamoja na matabibu katika kaunti ya Nyamira wametakiwa kusitisha mgomo wao mara moja na kurejea kazini baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na kaunti nyingine zote nchini kuelekea mahakamani na kupata agizo la kushinikiza kusitishwa kwa mgomo huo. Waziri wa afya katika kaunti ya Nyamira, Daktari Donald Mogoi kumradhi, amesema mgomo huo sasa ni kinyume na sheria baada ya mahakama kuagiza usitishwe hadi tarehe 18 mwezi huu ambapo kesi hiyo itasikilizwa na maelekezo zaidi kutolewa. Waziri Mogoi amekiri kuathiriwa kwa huduma katika hospitali ya umma katika kaunti hiyo kufuatia mgomo huu ambao umefikia siku ya 9 hii leo.
Jana katika koti ya Mombasa na pia koti ya Kisii tuliweza kupata orders ambazo zinasema kwamba hao wafanyikazi kwa saizi hawahitaji kukua katika mgomo, na hivyo siku ya leo mimi ni kuwahimiza kwamba waweze kutii yale mawaida ya koti, kwa sababu koti pia imesema kwamba itakuwa ina supervise vile tutaendelea kuongea nao katika negotiations zile ambazo zinaendelea huko Nairobi, ili kuhakikisha kwamba yale matarajio yao yanaweza timizwa kati yetu kama maserikali na pia wao kama union.